Bila shaka kwenye Mali na Biashara, makala ambayo bila shaka tunakupeperushia moja kwa moja ndani ya Amaica Media. Hii leo tumetembea katika mji wa Kakamega, tumempata muuzaji na pia yule ambaye anachoma mahindi, tuweze kuzungumza naye angalau aweze kutusimulia moja mbili tatu kuhusiana na kazi hii, manake watu wengi hudhani kwamba biashara lazima uwe na pesa nyingi ndipo uweze kuanzisha biashara. Basi nataka kuzungumza na huyu bingwa aweze kutueleza ni namna gani alianza biashara hii na inampeleka namna gani, na ni mbona bado ametilia mkazo katika kazi hii. Tutazidi kuzungumza naye aweze kutueleza mengi kuhusiana na kazi hii ambayo anaifanya siku ya leo. Andamana nasi hadi tamati. Mimi Joshua Wafula.
Yes. Naitwa Fred Msonga, mfanya biashara hapa Kakamega. Si biashara kubwa lakini ya kuchoma tu mahindi. Angalau ni jimudu pate ka kitu kidogo, yani ya angalau watoto ama familia ikuwe sawa.
Kuna sio kwamba anaichoma mahindi bado, pia si kuchoma tu mahindi bali pia anafanya kazi ya injili.
Mimi sifanyi kazi lakini nafanya kazi ya uchungaji. Kazi ya uchungaji Hiyo ndo kazi mimi nafanya, lakini nimejiandika kuchoma mahindi.
Kazi ya uchungaji. Alright.
Yeah.
Wenda ulianza kazi hii muda gani tunazungumza kwa sasa?
Sasa karibu mwaka na nusu, nielekea Novemba nitakuwa nakamilisha miaka 2.
Alright. Katika kazi ya kuchoma mahindi.
Kuchoma mahindi.
Aha. Kuna manage namna gani? Unajua watu wanasema, oh, sasa mchungaji anachoma mahindi, watatuombea saa ngapi? Watu kutana maswali kama leo unakumbana, unafanya namna gani kuhakikisha kwamba hawezi kuunganisha ama una neutralize hiyo maneno?
Wakati mwingi lazima unajua usikuwe mchungaji ambao unategemea washirika wakulishe kila wakati.
Aha.
Unaambia washirika sasa mimi niko kanisani tu, sasa nyinyi shughulikieni.
Mlete sadaka.
Afadhali pia wewe pia hata uende ufanye kazi angalau upate fungu la 10. So napata ya kwamba najaribu tu kujibalance upande wa uchungaji na kufanya kazi pia, nisichoshe washirika pia.
Kwenda tu tukianza na unajua ni mazungumzo ambayo tunazungumza tu yale ya kiujuu tu, hatutaki kwenda ndani sana, maanake ndio tunaanza.
Yeah.
Kwenda tu kwa siku wewe katika kazi ya kuchoma mahindi, maanake ni biashara nzuri tumeona. What are your expenses? Kwa mfano, mahindi unachukua kiasi gani? Unauza hindi moja kama hii ni pesa ngapi? Maanake nimeona full ndio hilo moja limeenda tena tayari. Moja ni ngapi na unachukua mahindi ngapi kwa siku, ama unauza mahindi mangapi kwa siku ukijaribu kadiria?
Sasa okay, sasa mahindi moja mimi huchukulia shilingi 20,
Kama hii.
kama hii, kama ile umeshika.
No.
Nikishachukulia shilingi 20, manake kwa sababu ya uchumi imepanda, tulikuwa tunachukulia shilingi 15, lakini sasa hii wanasema ya kwamba mafuta huenda imepanda, napata ya kwamba wanasema bei imepanda kidogo, so tunachukulia shilingi 20. Unapata ya kwamba nikichukua mahindi kama 250 nakamilisha kwa siku at least.
Kwa siku mahindi 250 yanaisha.
250 inakamilika.
Sasa kwa siku tu, kwa mfano mtazamaji, kwa siku tu pesa yako kidogo ambayo unazonda kwa siku kama ngapi?
Kama shilingi 2000 hiyo ni profit tu yani.
Hiyo ni profit.
Nikishatoa pesa ya mzigo yani.
Alafu hindi lenyewe umenunua shilingi 25 ama 20, wewe mwenyewe unauza ngapi?
Nauza shilingi ya, kuna ingine nauza shilingi 30, nauza shilingi 40, yani inalingana na vile ukubwa wake wa mahindi.
Inalingana na ukubwa wake. Aha. Nzuri. Tumesema kwamba kwa siku wewe una uwezo wa kuunda shilingi 2000 ile profit.
Profit ya 2000.
Aha.
Angalau profit ya 2000 si mbaya. Lakini ndio unajua sasa kwa sababu ya roho ya uchungaji mtu hawezi kuja akalia kwamba niko na shilingi fulani ukamnyima chakula, kwa sababu hii ni chakula na huenda maybe nahudumia watu ambao hawajiwezi. So si lazima tu kuja nikwamilia kwamba hii hindi nauza shilingi 40.
Kwa maana kwamba kama iko mfano umesema shilingi 30, akija na 25 unaweza mfanyia huruma umpatie.
Naweza mpatia na shilingi 25. Ndio nijue nitabalance aje.
Okay.
Hiyo ni lugha ya biashara yani.
Aha. Mahindi yenyewe unatoa wapi? Hapo mjini Kakamega kama kuna eneo ambalo unatoa kwa mkulima.
Mimi huwa sitoi kwa mkulima. Huwa natoa kwa mama anaitwa Susi.
Ni mama ambaye huwa analeta mahindi kutoka mbalimbali, analeta mahindi hapa mpaka Tanzania, anatuletea hapo hivyo, sisi tunachukua hapo kwa ajili ya kuja kuichoma mahali hapo.
Sasa una maana kwamba kuna mahindi mengine yanatoka Tanzania.
Kuna mahindi mengine wanatoa Tanzania, mengine wanatoa kule Narok, yaani kwa Wamasai huko. Wanatuletea hapo Kakamega, tunachukulia hapo hivyo.
Mbona tu ukasema kwamba mimi siwezi fanya biashara nyingine na biashara ya mahindi ndio mimi nataka kufanya, licha kazi yangu ya uchungaji kando, lakini biashara ya mahindi ndio mimi nitafanya tu. Mbona si biashara ya nguo? Mbona si biashara ya kuuza maharage ama waru ama biashara nyingine?
Bado bado.
Ukaona tu hapo kwa mahindi, unaona nini kwenye mahindi sana mchungaji?
Sasa unajua upande wa mahindi kila mmoja huwa anaangalia hii biashara nikifanya kwa siku nitakula namna gani, itakupatia kitu ama ni kitu ambayo unaita alafu narudi hujauza. Unaona? Sasa unapata ya kwamba ukipata yenye inakubali unakwamilia mahali hapo.
Sasa kwako wewe hapa ilikubali, ehe, mpaka na mazingira, ehe,
Ilikubali. Mazingira iko sawa. Mazingira iko sawa kabisa.
Huenda changamoto zote ambazo nimekumbana nazo kupitia hii kazi, maanake najua hamna kazi ambayo haina changamoto.
Changamoto huenda maybe naweza sema vile mahindi imepanda hivi, unapata ya kwamba hauingishi vizuri kwa sababu profit yote imeenda kwa mahindi. So unapata ya kwamba kila ambacho ungeunda huenda hakitakamilika hivyo.
Kwa hii muda wa takriban karibu miaka 2, ni kitu kipi ambacho umefanya kupitia hii kazi na bado unajivunia kwamba kama yangekuwa mahindi mimi hakuna mahali ningekuwa? Kuna kitu ambacho umefanya kupitia kwa hii kazi, ni gani hicho ambacho unaweza jivunia kufikia sasa?
Kwanza kabisa ukiangalia maisha ya saa hii na uchumi yenye tuko ndani Kenya, ukipata ya kwamba familia yako iko sawa, upande wa malishe, jinsi ya kutunza nyumba yako. Unajua mostly wanaume sisi tuko na challenge, sababu unapata ya kwamba mwanamke anataka akule ama anataka alindwe vizuri, unapata ya kwamba wewe mwanaume hauna hela, unapata ya kwamba inakuwa shida sana, ugomvi inaanza kuingia kwa nyumba. Lakini sasa hii naweza sema hivi, maybe kwa nyumba yangu nimejaribu kuunganisha ndoa yangu kupitia kazi hii. Najaribu yani kwa siku wasilale njaa. Mahitaji ikikuja niko tayari kuyakamilisha.
Ujumbe wako kwa yeyote ambaye anatamani kuanza biashara kama hii na ajua anaanza mradi, amengojea shilingi 200,000 kutoka mahali ama shilingi 10,000 aanze biashara, wewe utamwambia namna gani yule ambaye anangojea pesa nyingi kabla ya kuanza biashara?
Yes. Biashara ya mahindi si lazima ukuwe na 200,000 ama 100,000 ama 50,000. Hapana. Wewe unaweza chukua mahindi hata unaanza na shilingi 300, mahindi ya 30, mahindi 20. Unapata ya kwamba Mungu anakuinua kutoka kwa mahindi 20, kujulikana na watu, unapata ya kwamba umeanza kuinuka polepole. So ukianza biashara ya mahindi si lazima uanze na mahindi mingi. Unaanza na kiasi kidogo ndo Mungu akuinua kutoka hapo ukiinuka polepole.
Swala la competition, bana, swala la competition hapa ama wewe uko sawa hapo hivyo? Hakuna competition umekuwa nayo hapa kazini?
Competition ipo kwa kila kazi, hizi kosekana competition.
Okay.
Lazima.
Wewe unafanya namna gani kucompete ama unafanya namna gani kuweza kuhakikisha kwamba unauza licha kwamba wapo wenye wanauza kama wewe, lakini unauza? Ni mbinu gani ambayo unatumia?
Sasa unahakikisha kwamba kila mzigo unapoleta una maintain mahindi isikuwe imelala siku 3, ile utamu yani ya hiyo ndio siri sasa.
Hiyo ndio siri sasa. Mahindi yawe fresh.
Mahindi hayo fresh. So ikiwa fresh utatafutwa kila mahali, wanasema mahali fulani hapo Somken kuna kijana anachomanga mahindi. Number 2 unachunga ulimi wako, maongezi pamoja na makastoma wako.
Una maana kwamba lugha iwe nzuri na customer.
Duka iwe nzuri.
Aha, hiyo ndio lugha ya biashara sasa.
Ya. Mtu akikuja, unajua makastoma huwa wanakuja wanakuambia hii hindi ni shilingi 20. Na hufai ukasirika, unacheka tu unawaambia uko hivi na hivi, unajua hata kule pia tumeongezewa, so nielewe tu ndo mimi hata pia mimi nipate kwa profit. Napata mnaelewana na makastoma vizuri.
Anavyoeleza muuzaji huyu wa mahindi amesikiza vizuri sana kwenye makala ya mali na biashara. Mlolongo na ametueleza vizuri sana kwamba kumbe si lazima uwe na pesa nyingi ndipo uweze kuanzisha biashara yoyote ile. Ameeleza kwamba Pesa yote ile, mradi wewe una nia, una hamu ya kuanza biashara, haijalishi ni pesa ngapi, lakini unaweza anzia chini.
Mm.
Sasa wewe ametueleza, manake by the way, ulianza na kiasi kipi cha hela?
Mm.
Hujatueleza.
Mm.
Maanake umetuambia tu kwamba unaweza kuwa na pesa kidogo hapo kuanza biashara hii. Wewe kuanza, ulianza kianzo kipi cha pesa?
Mm. Nilianza na shilingi 500, 500.
500. Ehe.
So nikachukua mahindi
Bado hapo mjini Kakamega kama eneo lingine?
hapa hapa tu Kakamega.
Ehe.
Nikaanza na shilingi 500, nikachukua mahindi. Hapo awali ilikuwanga mahindi unachukua mahindi 500, shilingi 500 ni mahindi karibu 40. So unapata ya kwamba ukichukua hiyo mahindi 40 unakuja kupima hewa, kwa sababu huwezi weka tu mahali hapo unaanza kuleta mahindi 300. Lazima ulete kidogo, ndio ikianza kuinuka, ukizoea unaongeza pole pole, unaongeza pole pole.
Aha. Oh, una maana kwamba biashara hata ya mahindi kama ndio umeanza, huwezi leta mingi safari moja, unaleta kidogo ukiangalia uwepo wa customers ama wale wateja.
Mm. Eh, eh, eh. Hauwezi leta mara moja mingi. Ya. Unaangalia vile wanakuja, vile wameanza kuzoea, unaongeza.
Aha. Ehe. Ehe.
Unapata ya kwamba umeleta mahindi 40, unachoma kufika saa 10 imeisha. Sasa inamaanisha kwamba kesho ongeza mkono kidogo.
Aha.
Mm.
Ujumbe wako unapotamatisha makala, ujumbe wako wa mwisho kwa yule ambaye anakutazama.
Mimi naweza ambia vijana ama watu wote ya kwamba tusitegemee uchumi wa Kenya, tuanze kusema kwamba uchumi umedorora ama ni mbaya. Wewe mwenyewe ndo unaweza fanya uchumi kwe mzuri ama mbaya, kwa sababu ukitoka kila siku na uombe Mungu, lazima atakujalia mapato yako.
Aha.
So tusitegemee sana mambo na kusema ya kwamba uchumi umepanda ama Kenya ni mbaya. Kenya si mbaya, Kenya ni mzuri kulingana na wewe mwenyewe pia.
Na pia wasichague kazi, si ndio?
Usichague kazi.
Ehe.
Wengine wanasema kwamba hii kazi ya kuchoma mahindi huenda nitachafuka. Hata ukiniona mimi hivi lazima uchafuke ndo ukuwe na pesa.
Ehe.
Mm.
Aha. Swali la mwisho hapo tukikamilisha.
Mm.
Tulikuwa tumekamilisha, lakini swali la mwisho.
Yes.
Makaa kwa siku unatumia kiasi kipi?
Mm. Sasa makaa inalingana umechukua mahindi ngapi. Ukichukua mahindi 200, utachukua makaa ya 300. Kama ni mzuri namaliza kazi. Kama ni mbaya na italingana na vile makaa yenyewe ipo.
Aha. Asante sana. Kwa manufaa ya jina la mwisho, jina mwisho tukimalizia.
Jina langu ama
Jina mwisho.
naitwa Fred Msonga Ndunde, huyo ni Mkabarasi toka Malava kule.
Aha. Toka Malava. Mkavaras mwene.
Kabarasi mwene bwana, Kabarasi lichina.
Ala. Asante. Mtazamaji, unavyomsikiza Bwana Fred ambaye pia si tu mchomaji ama muuzaji wa mahindi bali pia ni mchungaji alivyokueleza, na yeye kwa siku huunda shilingi 2,000 katika biashara hii ya mahindi ambayo unatazama hapa.
Yeah. Mm.
So basi, na ametuambia vizuri kwamba alianza na shilingi 500. Basi ni changamoto kwako msikilizaji, ama is a challenge to you, wewe mtazamaji, Gen Z, Millennial, ambaye bila shaka unatamani kuanza biashara lakini haujui utaanza namna gani.
Mm.
Ujumbe ni kwamba ile kiasi chochote kile cha hela ambacho uko nacho bado kitakusaidia kuweza kufanya gani kuanza biashara yako yoyote ile ambayo unapania kufanya.
Mm.
Na kumbuka kwamba biashara si tu mahali popote, pia ni vizuri uweze kutazama ni eneo lipi ambalo utafanyia biashara, ili mradi uweze kufikia malengo yako ya kuweza kuuza vile bidhaa ambazo utakuwa umelenga kuuza. Makala ni ya Mali na Biashara ndani ya Amaica Media. Mimi ni Joshua Wafula. Zidi kututazama na kutusikiliza ndani ya Amaica Radio, bila kusahau kufanya na Amaica Media upande wa biashara, kwa maana yake tunafanya marketing hapo. Kuna kazi yote ile ya kuadvertise, iwe ni videography, iwe ni mambo na photography, basi hata pia kutangaza biashara yako yote ile hewani katika redio yetu ama katika mitandao yetu ya kijamii.
Mm. Bukari.
Itakuwa vizuri sana ukiandika kwa comment section, tuweza kufikia ili tuweze kufanya na wewe biashara, tuweze kupromote biashara yako iweze kujulikana na hata pia iweze kununuliwa na wateja wengi. Sina la ziada, tukutane kwenye makala mengine sawia na haya.